Anasema asante sana. Unajua hii Makueni ni mahali ngumu. Tulijaribu na Uhuru Kenyatta tukapata 4%. Tukajaribu tena 2017 tukapata 9%. Juzi nimeng'ang'ana mpaka nimefikisha 20%. Sasa mi naona hapa mbele mambo iko sawa. Nitafanya bidii. Nikifanya bidii mtajaribu. Eh? Nitafanya bidii. Sawa sawa. Na mimi vile viongozi wenu wameuliza, huyu mbunge wenu Mwengi amesema nirudi hapa tena, na nimekubali, mimi narudi hapa tena. Leo nimekuja hii sherehe ya kitaifa, lakini kuna siku nitakuja ya county na ya constituency yenu hapa, na sio mbali, na siku hiyo nitakuja nikibeba blanketi ya kulala, ndio, si ndio? Na mama Rachel yuko hapa amesikia, sasa atanipatia ruhusa, niambia, si ndio? So nitarudi hapa ndio tukuje tupange yale mambo viongozi wenu wameniandikia hapo. Tuko na kazi mingi ya hapa na kuna vile nimepanga kazi ya hapa, vile mmesema, kazi ya maji, kazi ya barabara, kazi ya mahospitali, kazi zile zingine zote tumeshapanga vizuri. Nitakuja hapa niwaeleze na tukubaliane vile tutaisukuma iende mbele tukiwa pamoja. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu katika hii sherehe ya kitaifa leo nimeona uzalendo mkubwa hapa Makueni, kwamba viongozi wote wamekubaliana ya kwamba hii sehemu ya Kwavenge hapa na hii sehemu yote ya Chyulu Hills hapa tumekuwa ama tuko na water towers ama catchment areas 10. Ndio ulisema Mheshimiwa Governor? 10. Mbili peke yake ndio iko protected, zile zingine 8 zinahangaika. Hapa tulikuwa na mito 23. Leo tuko na mto mmoja, ile ingine 22 imekauka, na hata hiyo moja ni hii Makindu inapata maji wakati iko El Nino peke yake.